Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania limeazimia kwa kauli moja kumzuia mbunge wa Arusha mjini Mheshimiwa Godbless Lema kuhudhuria mikutano mitatu ya bunge hilo ili kulinda heshima na hadhi ya muhimili huo dhidi ya kudhalilishwa. Taarifa kutokea Dodoma inasomwa na Yusa Msowoya.
Akiwasilisha taarifa hiyo katika kikao cha tatu cha bunge jijini Dodoma, mwenyekiti wa kamati ya bunge haki, maadili na madaraka ya bunge, Mheshimiwa Emmanuel Mwakasaka, amesema Mheshimiwa Lema alihudhuria kwenye kamati hiyo na kujieleza, na kamati ilibaini na kujiridhisha kuwa Mheshimiwa Lema ametenda kosa la kulidharau bunge na hata alipohojiwa hakuonyesha kujutia wala hakuomba msamaha.
Kwa mara nyingine tena, Mheshimiwa Godbless Jonathan Lema amekutwa na hatia ya kuvunja kifungu cha 26E cha Sheria ya Kinga, Madaraka na Haki za Bunge sura ya 216 kwa kutoa kauli za kudharau na kudhalilisha Bunge, ambapo kamati imemtia hatiani. Hivyo basi, Mheshimiwa Spika, Bunge linaazimia kuwa Mheshimiwa Godbless Jonathan Lema mbunge asimamishwe kuhudhuria mikutano mitatu ya Bunge kuanzia tarehe ya azimio hili.
Baada ya maazimio hayo ya kamati ya haki, maadili na madaraka ya bunge, baadhi ya wabunge na spika walieleza misimamo yao.
Kisheria Godbless Lema alikuwa joined, aliunganishwa na kesi ambayo aliikuta. Kwa hiyo akathibitisha kwamba na yeye pia anafanya kosa hilo hilo kwa ushahidi alionao yeye mwenyewe.
Bunge hili limekwenda kufuatana na aina ya ukorofi uliopo. Ndio maana yule mwingine wiki iliyopita ilikuwa mikutano miwili, huyu mitatu, na mwingine akiingia hivyo hivyo, tunakwenda tu.